Habari gani mwanafamilia wa 2GETHER Online, tumekutana vifaa zote ambazo tunatumia kwenye mitandao ya kijamii. Tupo na TEAM ZARI na pamoja na mwanadada Hamisa Mobetto. Tupo na TEAM ZARI pamoja na mwanadada Hamisa Mobetto. TEAM ZARI bana wamekuja kupost ile video ambayo siku ya jana ilikuwa inasambaa sana kwenye mitandao ya kijamii ikimuonyesha mwanadada Hamisa Mobetto akiwa amevalia suruali yake fulani hivi ambayo imebana, lakini wanasema kwamba ilikuwa sio kubana tu, ila ilikuwa ni super banko ameweka huku nyuma ili aweze kuonekana ana makalio makubwa. Lakini watu wanasema kwamba hapana, tukumbuke alikuwa China, alikuwa ameenda China. Huenda alipokuwa ameenda kule China aliweza kufanikiwa kufanya surgery, kwa sababu yeye mwenyewe alituambia kwamba anatamani sana kufanya surgery, anatamani sana kufanya surgery, lakini sasa ndo hivyo bado tu mambo hayajakaa sawa, lakini alisema kwamba nikishafanya surgery mtaona. Sasa kama huenda ndo hivyo, sasa inabidi tuone na tujue kwamba tayari dada yetu kashafanya surgery, ndo hiyo, ndo maana shape lake inaonekana hivyo. Lakini TEAM ZARI wanasema kwamba hiyo sio surgery, hiyo sio surgery, ila alikuwa amevaa kigodoro kimoja kikubwa sana. Anajitahidi sana kwenye kuvaa kigodoro ili aweze kuonekana ana shape, aweze kuonekana na mwili mkubwa, lakini ukweli ni kwamba hana mwili wala nini. Huyu mwanamke hana shape yoyote ya kumshawishi mtu yeyote. Ana mwili mbaya, hajapendeza, ameharibikia. Anajitahidi sana kuonyesha kwamba naye pia kwa wadada ambao wana mashape kama kina Fantana yumo, lakini walimwengu wameshamkataa Hamisa Mobetto. TEAM ZARI amekuja kuposti hiyo video ambayo siku ya jana ilikuwa inasambaa sana, nadhani kapteni pia aliweza kuwasogezea akimuonyesha dada yetu Hamisa Mobetto kapendeza by the way, lakini sasa wanakuambia hips moja ni kubwa, nyingine pia ni ndogo, mara nyingine inaonekana kabisa haipo, umeona zile. Kwa hiyo lakini kigodoro kimetaradadi kweli kweli. Wanamwambia sometime huwa anajaibisha Hamisa Mobetto, ni mzuri lakini kujiongezea hayo mambo mengine, mara unavaa mavigodoro kutaka kuaminisha kwamba wewe ni mzuri, inakuwa haipendezi. Unamwambia kwamba haipendezi kabisa. Sometimes inabidi ulizike jinsi ambavyo Mwenyezi Mungu amekuumba, ufurahie tu kwamba mimi bana huwa niko hivi, mimi niko vile. Sio lazima uweze kuonyesha shape yako, si mara umependeza, mara umekuwa na umbo kubwa, inakuwa sio vizuri. Sasa wamekuja kuposti video, hem tuangalie kwanza tuone pia walisema nini hapa baada ya video kwa imepostiwa na hawa TEAM ZARI the Boss Lady. Kama kuangalia, huyu anasema kwamba Super Banco limeshindiliwa haswa, halafu hips hata hazipo. Yani Super Banco limeshindiliwa hasa, yani ni mto mzima, yani ule mto wa kulalia. Wadai kwamba ameuchana alafu akashonea kwenye nguo halafu akawa amevaa ili aweze kuonekana ana kalio kubwa. Kwa hiyo huyu anasema kwamba Hamisa anaaminigi kwamba akiwa na makalio makubwa ndo atapata madili mengi, atapata michepuko, atapata wanaume. Akili ya udangaji hii, yani namtuma afanye mambo ya kipumbavu ya kujizalilisha ili aonekane tu ana shape, wakati ni kujaibisha sana. Wasema kwamba that's kigodoro you can even see, yani hata kutembea kwake tu ni kwa shida. Yani amefanya kitu ambacho kikweli ni aibu, hata ukizungumza ni aibu kubwa sana. Yani huyu mwanamke kwa kweli udangaji utampeleka kubaya. Anasema kabisa yani kigodoro kisichofichika, kaamua kukiweka na kimewekeka kweli kweli. Yani mwanamke udangaji na kufikiria kujiuza kutakuja kumuua. But on the day she does it, wote lazima tutajua kwamba akafanya hivyo. Hata bikini jamani, jamani, haya bana. Apart from photoshoot and followers, kuna kitu muhimu TZ, mastaa wetu wamekileta kwa meza. Sasa hivi wana mambo ya ajabu kweli kweli, wanatembea wamevaa godoro kabisa. Sijui mvua ikinyesha inakuwaje, maskini wa Mungu. Mvua ikimnyeshea sitakuwaje? Si ana gari huyu, atakuwa na chuma pale, akiona tu dalili ya mvua, alafu akiona mazingira haya niliyopo sio ya siwezi, naweza nikapigwa na mvua, kwa hiyo lazima atakimbilia kwenye gari lake, atatulia. Anasema kwamba ukiwa na kigodoro kiafrika loana, maanake kukauka inakuwa ni changamoto. Yaani ndio kunatoka maji mwanzo mwisho mpaka mwisho wa safari yako ambako sehemu yako unayoelekea. Kwa hiyo huyu wanamwambia kwamba mvua ikimnyeshea itakuwa ni changamoto. Kwa sababu low hips hakuna kabisa, alafu halichezi, shida yote ni nini jamani? Anapendaga aonekana na shape wakati Hana shepu yoyote huyu mwanamke, ila sasa kujikuta ni mzuri ili aonekane, yani hapo tu ndo huwa ananichosha. Wanasema kwamba halafu anaonekana hayuko comfortable kabisa, mcheki anavyotembea mzima mzima, yani kwa kweli utafikiri ni zombie, hana hata aibu maskini. Yote ya nini haya? Yani unang'ang'aniza vitu ambavyo sometime wala havina faida yoyote. Unataka nini kwa mfano? Unataka watu wakusifie wewe ni mzuri, wakati huo uzuri ambao unataka kusifiwe haupo nao. Ya nini yote ndugu yangu Hamisa? Hamisa, vitu vingine muachage tu vipite, sio lazima muwe wote na mashepu. Yani mpaka huruma, namuonea huruma kwa kweli huyu mwanamke. Yani hadi huruma, namuonea huruma sana. Jinsi tu anavyotembea ni kama vile anashindwa kupiga hatua. Wasema hana lolote huyu, acheni kuposti hizi drama zote, ni kufanya watu wasimuongelee, sijui wasio ha show ya Netflix. Hizi drama zote anatumwa na shoga yake mwenye kula. I say. Jamani, acheni naye kabisa huyu, msimpe kiki wala airtime, mwacheni tu na shape lake la kipumbavu. Wasema the nyash is about to fall. Jamani, hiyo shape lake mbona kama vile anataka kuanguka chini. Au nyie hamlioni ndugu zangu? Yani shape limekaa ovyo, utafikiri ni mdudu. Wasema kwamba she is trying to hide it uncomfortable with godoro. Anajaribu kutembea lakini hana hata raha kabisa na hicho kigodoro ambacho yupo nacho. Aibu ya nini yote haya? Watu wengine mlazimishaga vitu wakati wala haina faida yoyote. Kigodoro, kigodoro, kigodoro. Ili iweje kwanza? Mimi kwa kweli siwezi kuwa comfortable nikitembea hivyo, ila sijui wenzetu wanawezaje kwa kweli. Basi kwamba lo, shepu mbaya kabisa, yani live ukimuona wala hana hiyo shepu ambayo anaonekana nayo kwa sasa, anakuwaga ni wa ajabu sana. Lakini yote haya ya nini jamani? Kwani ukivaa kawaida, ukivaa tu kawaida hauwezi kujihisi umependeza? Yani kwa kweli ni aibu, ni aibu kubwa mno. Ni aibu sana. Analazimisha vitu vingine ambavyo hata havilazimishiki. Analazimisha vitu vingine hata ambavyo havilazimishiki kabisa. Mambo ni hatari kweli kweli. Mambo ni fire, mambo ni moto, mambo ni fire kweli kweli. Bwana, hizo ni baadhi ya komenti za watu, sijui una maoni gani? Weka comment yako hapo chini hapo nayo, lakini kama mara yako ya kwanza kutembea channel hii ya 2GETHER Online, basi nakuomba usisahau kusubscribe kuhakikisha kabisa unapata taarifa zote ambazo sisi tunapita nazo kila wakati. Unagusa maandishi kwa subscribe, baadaye tokea makengele unagusa mara moja, na baada ya hapo unakuwa umejihakikisha kabisa kupata taarifa ambazo sisi tunakuwa tunapita nazo daily. See you once you see me kwa taarifa nyingi nyingi zaidi ambazo daily tunahakikisha tunakusogezea mwanafamilia wa 2GETHER Online.